Ni wakati mzuri wa neno la Bwana ambalo linaongelea kwa kitabu cha Yona. Mada yake inaongelea kuhusu mwanadamu kutumwa na Mungu na kufanya huduma wake. Kwa hivyo tuamini na tuombee neno. Baba, ni katika jina la Yesu ninakushukuru Jehova, nasema ni asante. Ni wakati mzuri mtumishi wako anatupea neno. Naomba Yesu umpene akatupe. Tusikiapo Yesu tuwekwe huru, maana wewe ni Mungu. Ni asante kwa ajili umetenda. Kwa jina la Yesu nimeomba na hata kuamini.
Utasoma milango mingi. Amen.
Amen.
Nataka nikuongee kuhusu kutumwa. Ambie jirani kutumwa. Mtu yoyote aliyotumwa lazima afanye ndio Mungu ampe baraka yake. Haleluya.
Amen.
Yona anapotumwa, lakini alienda mji mwingine. Biblia inasema Bwana alimrejesha mahali alimtuma. Amen.
Amen.
Wamekufunga wapi usifunguliwe? Nataka nikwambie kufunguliwa kwako kuko tayari. Amen. Haleluya. Najua ukimwi katika kanisa hili malaria. Ambia jirani malaria.
Amen.
Hiyo ni malaria. Kitabu chenye Yona, naanza mlango wa kwanza.
Mwana wa Amitai mji ule mkubwa ukapiga kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu akamwambia enda piga kelele kama yenye mnapiga hii. Amen.
Amen.
Mwende mtu ule upige kelele, waambie uovu wako umefika kwangu. Amen.
Amen.
Akamwambia enda piga kelele, kwa maana unapopiga kelele pepo litaondoka. Unapopiga kelele watu watafunguliwa. Alisema enda piga kelele, watu wataokolewa. Piga kelele, Bwana atakufungua. Haleluya.
Njoo kwa Bwana.
Yaani Yona naye akakataa hivi. Biblia inasema yeye alipanda pale akaenda pelekeo ya kwenda Tarshishi. Ni Mungu amemtuma na nao.
Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi, basi akatoa nauli akapanda merikebuni.
Yaani akaenda mpaka Yafa. Biblia inasema alienda akachukua pesa akalipa merikebu. Akaanza kwenda Tarshishi sasa. Maneno ya Mungu ameweka kando. Nataka nikwambie wakati huu ni wakati wa kusikia sasa Mungu anakutuma wapi. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Akubariki.
Aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana.
Yaani aenda jiepusha na uso, jiepusha na huduma. Watu wengi wameingia kwa fitina wamekatalia. Nataka nikwambie, toka pande ile kwa fitina, kutoka kwa mambo iliyo kando. Yaani umuone Bwana. Haleluya.
Haleluya. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini.
Akatuma upepo mkali. Ikawa tufani wapi? Amen.
Amen.
Yaani alituma upepo, Biblia inasema Bwana akatuma upepo. Nataka nikwambie, tuna adui anataka uende wapi? Bwana anaweza kupa mamlaka ya kupeperusha huyo mtu atoke mbele yako. Yesu atatenda maajabu kwako.
Hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika, wale mabaharia wakaogopa, kila mtu
Yaani karibu inafunga. Anza kumuomba Mungu wao. Kila mtu akaanza kumjua Mungu. Yaani mabaharia.
Amen. Baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kuupunguza uzito wake.
Yaani watakatifu katika kanisa kama wamechaguliwa, wanaweza fanya mizigo ya mtu mwingine ipotee. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema shehena iko ya Yona, lakini walipiga hiyo shehena ndani ili wanawacha Yona mwenyewe. Amen.
Amen.
Shehena zile zimeenda ndani. Ule mtu alikuwa anaenda kuuza nguo zote zilianguka ndani ya baharini. Amen.
Amen. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani ya merikebu, akajilaza akapata usingizi.
Yaani si Yona mwenyewe Mungu amempa akili. Shuka chini, nasema alipata usingizi hapo chini yake. Yaani ya merikebu chini. Mtakatifu hapo kwa kanisa hii. Afanye nyinyi nyote mpate kuangalia kwa maana yake. Haya nasema mizigo yenu inachukuliwa ili yako, baraka yako inanyanyuka. Mungu amemtuma amekataa kufanya. Amen.
Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi?
Una nini wewe leo usingizi? Na mmoja akamuuliza, wewe tunaendelea tunaangamia. Wewe una nini? Unalala usingizi.
Amka ukamuombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee.
Sikia wale wa jamaa madereva wakasema, ukiomba Mungu wako huenda atafanya nini?
Tutapotea.
Ukiwa mtakatifu hata ujifiche utaonekana.
Amen.
Tunapoona mtu yote aliyeokoka akitenda dhambi yake kutangaza, lakini wale waliozoeshwa na dhambi zao hata akapata dhambi hakuna mtu wa kumtangaza. Amen.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Naongea kuhusu Yona sasa.
Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na tupige kura mpate kujua ambaye haya yametupata kwa sababu ya nani.
Basi wakapiga kura, naye kura ikamwangukia Yona.
Yaani wakasema sana tupige kura. Na hii kura ikamwangukia Yona. Amen.
Amen.
Yaani kura ilipigwa kwa hiyo kitu. Mbona walimnemu Yona peke yake? Walimnemu kila mtu. Ukiwa mtakatifu, siku zote utakuwa mtakatifu. Nataka nikwambie kufunguliwa kwako, hakuna mtu atakataa. Kufunguliwa kwako, hata nani asimame, Bwana atakufungua. Amen.
Amen.
Utafungua, wengi wataona ukuu wa Mungu. Haleluya.
Haleluya.
Nataka nikwambie Yesu Kristo yeye ni tofauti. Mawazo yako akupe kitu, Mungu akikwambia nunua kitu kwa kanisa, nunua, atakulipa. Atafanya nini?
Atakulipa.
Haleluya. Wengine wakiambiwa wanasema mimi sina kitu, wala sina mbele na nyuma, hii ndio tumia. Nataka nikwambie Mungu amesema. Mungu anafanya nini? Nataka nikwambie Kristo atakubariki. Haleluya.
Haleluya.
Angalieni mnaona nini? Yesu anaposimama mbele yenu, mtaona ukuu wa Mungu. Amen.
Ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni gani? Nao umetoka wapi? Nchi yako ni ipi? Nao mtu wa kabila gani?
Onako Makiswahili waliuliza yeye jamaa, tuendelee kuambie mahali unatoka. Nchi yako ni gani? Kazi yako ni gani? Kwa maana yeye alikuwa amelekwa. Wana sasa niuliza abiria akienda kununua kitu mahali, ati wewe umekuja hapa kazi yako nini? Si ni ngumu jamaa. Akaanza kuambia huyu ni mtu wa Mungu. Amen.
Amen. Akawaambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbingu aliyeziumba bahari na nchi kavu.
Mimi ni Mwibrania. Sasa tayari zimetupa. Mizigo ya watu tayari imetupa kwa maji. Ile vitu watu walikuwa wanaenda kuuza ikaguswa yote. Yote imeguswa kwa ajili ya mtakatifu mmoja. Amen.
Amen.
Mungu amekutuma, unafanya kanisa linaweza angamia kwa Mungu. Mungu amekutuma, wewe umekataa kusema. Mungu amekutuma saambie watu. Mungu akikwambia sema yeye sema. Mungu akwambia fungua yeye fungua. Mungu akwambia anza kujiangalia. Mungu
Ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilotenda? Kwa maana watu wake walijua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha.
Yaani alikuwa anawajulisha watu. Hii anakimbia kujiepusha na uso wa Bwana. Nataka nikwambie tuna watu wengi wamejiepusha na uso wa Bwana. Wengi hawataki kufanya huduma. Wengi wamebaki katika vikwazo. Wengi wamebaki katika magonjwa yako. Nataka Yesu atakuja kuitoa. Unajua wewe, Yesu atakutendea mambo makubwa. Hata watapita kwa maana saa imefika.
Basi wakamwambia, tukutende nini ili bahari itulie? Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka.
Tukutende nini
Ili bahari itulie.
ili tulie? Nimejifunza leo.
Naye akawaambia, nikamateni mtupe baharini.
Munikamate mnitupa, alafu tatulia.
Baharini.
Amen.
Amen.
Nataka nikuambie mtumishi wa Mungu, yeye aliyechaguliwa na aliyoitwa, yeye ni tofauti na wewe. Nataka nikwambie ukiwa mbele ya Bwana utaona ukuu wa Yesu. Amen.
Amen.
Kila mtu kufunguliwa kwake. Nataka nikwambie kwa wakati huu tumefika wakati wa kufungua watu. Tumefika wakati wa kufungua watu. Hata kama umeshika simu kwa masikio na pepo liko ndani yako, nikisema haleluya, hiyo pepo linaondoka. Kama umelala kwa matandiko majini imekaa hapo, nikifanya haleluya kwa simu, wewe unaenda kufunguliwa. Yesu ameleta hiyo sasa. Sasa ni huduma umeshike Yona tumtupe ndani ya maji. Nataka nimwambie wakati huu tumshtuke shetani aliyoleta korona, tumtupe baharini. Haleluya. Sela zetu zisitoke. Sasa tunataka kumwambia ibilisi na korona, uende nayo, kazi ya Mungu inuke, viwete watembee, viziwi wasikie.
Lakini wale watu wakafuta makasia kwa nguvu ili wapate kurudi nyumbani wasiweze, kwa maana bahari ilizidi kwenda kuwachafukia sana.
Wakataka kurudi makasia, warudi nyuma, wakafanya kurudi nyuma, wakajaribu kufuta, lakini Biblia inasema imeendelea kuchafuka, kwa maana mtakatifu mmoja ako mbele yenu. Nataka nikwambie imefika kiwango tunataka kumuita Yesu na mwana wa Mungu anashuka na watu wanaponywa magonjwa yao.
Basi kumlilia Bwana wakasema, twakuomba e Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala usitulipize kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda.
Usitulipize. Watu hao wenyewe wanaogopa pepo, ati itakuua unapoua mtu. Amen.
Amen.
Wale wajamaa wakaomba pia walikuwa nao wakasema, sisi usitulipize kwa ajili ya damu ya mtu, tunaenda kumtupa baharini. Amen.
Amen.
Ikaanza kuchafuka. Amen. Yaani Biblia inasema baada ya kushika Yona kutupa ndani, bahari ikataka kuchafuka. Sasa kasi ikawa nzuri. Amen. Tunapoona ndio kitu.
Wakamwogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri.
Wakatolea Bwana ni kwenye defense kwa vita vyote. Amen.
Amen.
Lakini nilipoingia nyuma, mama aliniambia niende nibariki watoto wake. Watoto wake wote walioolewa hawana baraka, nikaenda kubariki. Nilipomaliza ilibidi mchungaji nilikuwa naye alienda bila shati. Yaani kila mtu anataka kupigana na mimi. Amen. Ikawa hakuna haja sasa. Ni kule nilipeana, mwingine amekamatwa, manja yote amepaka mateke, nyumba imekuwa kila mtu na haja mwenzake wanaanguka wote. Nilipomaliza alitoa sadaka, nilipa ng'ombe. Pigie Yesu makofi. Nilianguka na kanipa ng'ombe. Kaniambia ng'ombe enda nayo ni yako kuanzia leo. Amen. Kwa maana umefanya. Yohana huyu alitoa nini?
Nadhiri.
Aliondoa naye akatoa sadaka ya Mungu.
Amen. Amen.
Tunapoona kanisa mjue Mungu ni nani. Mjue ni nini Mungu anaposema ondoe nani. Mungu anapokuponya, leta vitu kanisani, leta shukrani, waulize Mungu, alipopea Stefano, pea madhabahu, Yesu ataenda kubariki, nyumba yako itaenda kufunguliwa.
Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona, naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3 mchana na usiku.
Na usiku. Yaani Yona akaweka ndani ya samaki. Akameza, Mungu akaweka samaki kubwa. Sasa uko ndani ya samaki, hauna karibu na jirani wako, hauna karibu na ule unakuongeleshana, hauna karibu na mtu yoyote. Wewe na Mungu watu wangapi? Wawili. Mungu na wewe mtakuwa kitu kimoja. Amen.
Amen.
Biblia inasema ilikuwa mambo ya kutisha. Yesu sasa ndio huyo, akaanza kuendelea na Yona.
Mlango wa pili. Ndipo Yona akamuomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki.
Akaomba Mungu wake. Hatari imeingia. Akaomba Mungu wake ndani ya tumbo.
Akasema, nalimulilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia katika tumbo la kuzimu naliomba.
Yaani ni Yona, yaani wakati alizikwa mateka, ndio unapoona kazi ya utukufu. Mungu atazikwa mateka huwa na maombi. Amen.
Amen.
Yaani Yona akaomba mpaka Mungu akaitika. Eh?
Nawe ukasikia sauti yangu, maana ulinitupa vilindini ndani ya moyo wa bahari, gharika ya maji ikanizunguka pande zote.
So walimtupa katikati moyo wa bahari yenyewe. Nataka nikwambie umetupa wapi? Ni nani amekufunga? Nataka nikwambie wakati huu maneno ya kufungwa hakuna. Maneno ya kusema umeenda wapi ni ngumu. Kwa maana Yesu ni mkubwa, anatenda mambo makali. Ilikuwa mambo tofauti. Msichana mwingine atampokea roho saa hiyo. Hatuna naenda hata kuweko. Yaani wanazuia lakini hakuna. Anataka kuleta nyoka ya boma, leta hapo. Nimwambie nyoka haisikuje, isikuje, simama. Mchungaji alisema kumbe kuacha Paulo ni makosa. Kuacha Paulo kwa safari ni makosa. Sitakosea tena, nichukue usukani kabla ya Paulo. Hii nitaka Paulo. Hai. Mabaki mimi na nyumba peke yake. Na mjomba yake ni pasta pande nyingine. Akasema wa hii ni mambo gani imetendeka? Nimesimama tu mahali. Ngumi zinakuja kwangu kama mvua. Bora nifanye uso namna hii. Uweze kupika uso. Malaika wana punch.
Mawimbi yako yote na gharika zako zote zimepita juu yangu, nami nikasema, nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena.
Naongea kuhusu dini, wacha kujifunga kwa dini. Amen.
Amen.
Enda kwa Yesu akuponye. Haleluya.
Haleluya.
Dini itakugeuza lakini rudi kwa Yesu atakuponya. Amen.
Amen.
Dini haiwezi kupeleka mahali Yesu ataenda kuponya. Haleluya.
Haleluya.
Imefika kiwango mahali umefungwa lazima uachiliwe. Hata kama umesema uko ndani ya gereza yako, sasa hii gereza inaanza kufunguliwa. Hata ukisema umekuwa katika mtungi, itapasuliwa. Hata kama umeweka miguu yako huwezi tembea, kwa jina la Yesu utakimbia. Sasa mambo yamebadilika.
Maji yalinizunguka hata nafsini mwangu, vilindi vilinizunguka, mwani ulikisinga kichwa changu.
Kila kitu kilipita ndani ya mwili wake. Kilindini kilitembea, maji ilizunguka Yona. Yona akaona nifanye nini? Lakini ni mtumishi wa Mungu. Amen.
Amen.
Biblia inasema alikuwa mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Haleluya.
Mungu kukutuma ni kazi ngumu. Ni kazi ngumu. Nataka nikwambie wale wanaofunuliwa Mungu akikutuma na unakataa, siku moja atakuweka baharini. Amen.
Amen.
Elewa Mungu amesema nini?
Nalishuka hata pande za chini za milima, hiyo nchi na mapingo yake yalinifunga hata milele, lakini umenipandisha nafsi yangu kutoka shimoni, e Bwana Mungu wangu.
Umenipandisha kutoka shimoni. Yule jamaa alikuwa kama kuzimu, akampandisha nafsi juu. Nataka nikwambie baada ya kujaribiwa, unapoona majaribu yako yamejaa, maana ya kukaa kwa boma, watoto wako wakigonjeka, hawasomi. Nataka nikwambie leo hii wataenda kufunguliwa baada ya mateso yako. Yesu anaenda
Yangu nalimkumbuka Bwana.
Roho ilizimia na akamkumbuka nani?
Bwana.
Haleluya.
Haleluya.
Ni nani roho ilimzimia aweze kumkumbuka Bwana? Ikawa roho yangu imezimia, akaanza kumkumbuka Bwana. Akasema, Yesu wa Nazareti huyu, baba yangu, Baba nakukumbuka, nilikuwa mwenye dhambi nilitoroka. Amen.
Maombi yangu yakakuwasilia katika hekalu lako takatifu.
Maombi ikaanza kuasilia katika hekalu lako nini?
Takatifu.
Kile tunafanya hapa ndio kinaasilia Mungu. Ndio unapoona tukiwa kanisani. Nataka niwaambie kanisa, Yesu wa Nazareti yeye anaposimama mbele yako, msichana, kijana, baraka zako ziko tu. Hii inatangulia, hiyo ni ya wakora, lakini yako imesimama, itakuja. Amen. Usiharakishe neema yako, Yesu ako mbele yako, vitu vitakuja, vitakuwa vyako. Vile unaenda ni jirani, wachana navyo. Haleluya.
Haleluya. Watu waangaliao mambo ya upatili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe.
Anasema nini?
Akili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe.
Wenyewe wanajitenga kanisa wenyewe. Ndio unapoona watu wengi wanasema oh, kanisa hilo, oh, sio kanisa hilo, wewe ni Masia. Amen.
Amen.
Unajitenga kwa maana rehema za Mungu. Wewe utakaa kando ya kanisa. Nataka nikwambie umtafute Mungu awe na habari yako. Nataka nikwambie nyumba yako kulalamika, omba, Bwana ataleta kitu. Hata kama umekataa wewe haunabarikiwa, mimi najua kwa wakati huu utukufu wa Bwana umeshuka kanisani kubariki watu.
Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani, nitaziondoa nadhiri zangu, wokovu kutoka kwa Bwana.
Atatoa, ataleta nini kwa ajili ya haleluya.
Sadaka shukrani.
Ni nani kwenu atafanya hivyo? Amen.
Amen.
Haleluya. Najua Mungu ametupea neema sana na baraka zetu zimekuja. Haleluya.
Amen.
Yule adui anasema atakumaliza, yeye atakufa. Hiyo nakuhakikishia. Haleluya.
Amen.
Yule atasema anakutega kwa wewe, utaruka ukienda. Yeye mwenyewe atabaki akilia huko. Magonjwa yenye anataka kukupatia hiyo itarudi ndani ya mwili wake. Kuanzia leo itarudi ndani ya mwili wake. Kitu kinabadilishwa.
Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani.
Bwana akasema na ule samaki, naye akamtapika huko pwani. Pwani.
Mlango wa 3. Neno la Bwana likamjia Yona mara ya pili kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukahubiri habari nitakayokuamuru.
Neno tena likamkujia baada ya kutoroka, walimrudisha kweli. Sasa leo ukiwacha huduma na wewe mhuduma, watakurejesha kwa nguvu.
Amen.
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 Litakujia mara ya pili. Bwana atanena nao, anataka umfanyie kazi. Amen.
Amen.
Sasa hatuna shida na magonjwa. Hatuna shida na mapepo. Yesu, hiyo mapepo hiyo ni kazi ya Yesu, kazi yetu. Hiyo ni Yesu kuponya tu, anapuliza tu inaenda. Amen.
Amen.
Sasa tumepewa mamlaka ya kuponya magonjwa iliyo kwa hata hiyo aina gani, Yesu anaenda kuponya. Amen.
Amen.
Imekatalia close ndani ya tumbo, hatutaki kuongea hiyo. Yesu atagusa ninatoka. Amen. Wanasema unaenda tiaka kisi hiyo utaiweka kando, wewe utaenda kufunguliwa.
Basi Yona akaondoka aende Ninawi kama Bwana alivyonena. Basi Ninawi ulikuwa mji mkubwa mno, ukubwa wake mwendo wa siku 3.
Yaani Yona sasa akasema yule Mungu alimwabudu kwa maana alikuwa amelewa amtubu dhambi zake. Akaanza kwenda sasa. Biblia inasema mwendo wa siku 3. Yaani apige kelele. Mwendo wa siku ngapi? 3.
Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi itaangamizwa.
Baada ya siku ngapi?
40 Ninawi itaangamizwa.
Nataka nikwambie wewe ulioona mambo hii katika neno lako, television yako. Nataka nikwambie kile kinakufunga, angalia television mwenyewe na umwambie Mungu, nataka ile neno walisema watu wafunguliwe, mimi pia nifanye nini? Nifunguliwe. Kwa maana Yesu yuko tayari kufungua watu.
Basi watu wa Ninawi wakamsadiki Mungu, wakatangaza kufunga, wakajifuka nguo za magunia, tangu yeye aliye mkubwa hata aliye mdogo.
Yaani watakatangaza wakatii na utukufu ikatoka kwa watu, wakaanza kutubu dhambi. Kwa maana dhambi ilikuwa imefika mbinguni, si hapa, ilikuwa imefika kwa Mungu sasa ametuma. Nataka nikwambie watu wakaanza kufanya nini? Biblia inasema wakaanza kufanya nini?
Funga na kuomba.
Kufunga na kuomba. Watu walivaa magunia, waliomba Mungu.
Wala makundi ya kondoo wasile wala wasinywe maji,
Hata kundi ya kondoo wafanye nini?
wasile maji.
Wale wasinywe. Nataka nikwambie dada yangu, kifungo ndio huduma.
Bali na ufunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia, nao wakamlilie Mungu kwa nguvu, naam na wakeuke kila mtu akaache njia yake mbaya na udhalimu.
Pigia Yesu makofi, haleluya. Kila mtu ageuke na wache nini?
Njia yake mbaya.
Yaani njia mbaya inafanya watu wengi wanataka kusimama. Yesu wa Nazareti yuko tayari. Wacha njia mbaya, baraka yako ingie.
Ni nani ajuaye kwamba Mungu hatakeuka na kughairi na kuiacha hasira yake kali ili msiangamizwe?
Ni nani kwa sisi mwenye hataki kujua Mungu anaweza zaidi akasamea watu? Amen.
Amen.
Unaona wakati Yesu tulianza hapa, wenye imani walianza na watu 15 wakaanza kuomba. Amen.
Amen.
Lakini kwa uoga mkubwa. Haleluya.
Hallelujah.
Sasa wakaturuhusu nusu 100 na wakasema kama una kanisa kubwa bora kae juu.
Kristo.
Sio wamefungua wenyewe. Na kulaisa kwa amen.
Amen.
Haleluya. Mungu akikufungua naye akasema hiyo.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Atakufungua kwa huduma. Haleluya.
Hallelujah.
Ukiwa na kubwa tangaza kazi ya Mungu fanye nini?
Hallelujah.
Nataka nikwambie kile shida unaona unaiona hiyo. Leo hautaiona tena. Ile shida unakuweka hiyo kuanzia leo hautaiona tena. Kwa maana Yesu wa Nazareti ameshuka kutenda maajabu. Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Unajua mtu akija leo kesho atasema nimeenda kwa kanisa ile nimenunua keki kikubwa.
Kubwa.
Anasifu kanisa. Ni mtu binafsi.
Binafsi.
Na akasifu nini? Tuna watu wanafanya vitu Yesu anaposimama mbele yetu. Nataka nikwambie baraka ikitokea hata iwe aina gani utabarikiwa. Amen.
Amen.
Unapokaa kanisani na kusema fulani wacha kwa maana ako nacho, nataka nikwambie shida yako hiyo baki nayo, hautainuka juu. Utabaki mtungi ya samaki, utabaki ndani ya tumbo ya samaki. Wewe utu mtungu. Amen.
Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameiacha njia yao
Wameacha nini Paulo?
mbaya.
Amen.
Amen.
Wameacha njia.
Njia yao mbaya.
Leo siwezi kuongea kwako kwa maana watu watumishi wanasema wenye walienda kuona wanasema tuone nikiongea kwa maneno yako. Sisi siongei. Paulo hiyo ndio kazi ya Mungu alisema. Yaani kila kitu lazima kibadilike. Tunapoona Yesu akikaa ndani ya maisha yako, maana hawatakuwa na wasiwasi. Majaribu itakuja lakini tutafanya hiyo iko lakini itapita. Biblia inasema lazima tushiriki majaribu ya Kristo alafu tutapata ushindi. Amen.
Amen.
Usipopokea majaribu wewe hujaokoka. Hujaokoka tena una Yesu, uko na watu, uko na dini. Ukiwa na dini huwezi kuona kitu, utaona shida zako ni sawa. Nataka nikwambie kile kinashinda hospitali hapo unapona. Kinashinda hospitali hapo unafanya nini?
Unapona.
Haleluya.
Haleluya.
Mchungaji alianza pepo saa 5. Kabla saa 6 usiku. Akaniambia mtumishi, mimi nguvu zimeishia, siwezi. Kamwambia chukua simu yako kwa masikio. Akasema, yeah! Nasikia wa! Ameamka. Akasema, ah, nimepeleka watu kule. Kesho yake akaniita bwana. Peleka tu neema imeokolewa. Mimi nimefanya masaa matatu bila pepo ananipiga mateke. Kesho yake akaniambia, niweke mkono nipate kwa neema yako. Inawezekana. Wewe bado uko kwa fitina, uko bado kwa kufuruka. Mungu atakupa.
Amen.
Atapunguza.
Basi Mungu akalikaidi neno lile baya ambalo alisema atawatenda asili.
Hakutenda. Neno baya ni watu wanagairi kwako watatenda. Nataka nikwambie kwa jina la Yesu leo, hawatatendeka kwako. Nataka maisha yako ichange na kila mtu aone uzima wa Mungu. Amen. Hata kama umekataa wewe utakuwa nini? Vumilia yote, uwe na maombi. Yesu wa Nazareti atakutendea mambo makubwa. Kuanzia leo hii nataka nikwambie, kama umefungwa na mtu anataka upate tabu kwa nyumba yako, hiyo tabu itamrudia mwenyewe. Haleluya. Atume majini ikae kwako, itatoka itarudi kwa huyo. Kama nitaka mtoto wako achukuliwe, ni wake ndiye anaenda kuchukuliwa. Hiyo ndio Yesu anapitisha, kwa maana yake walio wa Bwana watachaguliwa na utakatifu. Amen. Nataka niwaambie kanisa, mpende kazi ya Mungu. Fanyie kazi Mungu bila maneno ya wasiwasi. Fanyie Mungu kazi, tusiogope huduma wetu. Nashukuru Mungu wale watu wa kanisa walionunua kila kitu kimekaa hapa walifanya vizuri. Amen. Lakini kazi ya Mungu ifanye, walijali huduma iendelee. Nataka niwaambie hakuna zisizowezekana leo. Hata nani kama amekufunga utafunguliwa. Hata mtazamaji mwenye ako kwa kijuko umwambie akiona iliyo leo yeye atafunguliwa. Mtazamaji, kuanzia leo Yesu ataenda kumfungua. Hata kama ataangalia tu peke yake, magonjwa yake hiyo ya kichwa itapona.
Chinjwa leo. Aliye na masikio na asikie Roho yaambia makanisa.
Mimi naitwa Apostle Stefano Egesa. Leo napeana neno kutoka kitabu cha Yona mlango wa kwanza, wa pili na wa tatu. Ili kutumwa, mtu kutumwa. Anapotumwa basi Mungu atafungua wale wanaoamini. Ilifanya mzigo ya wale walio Mungu akikutuma kutenda, utende kwa mapenzi ya Mungu. Kwa maana siku ya Bwana kufunguliwa ndio hiyo, wakati Yona alienda kuwatangazia watu wa Ninawi. Nataka nikwambie alitoa vyote alikuwa navyo kwa neema ya Mungu. Roho wa Mungu akawa juu yake. Nataka nikwambie leo, hiyo ndio neno la Bwana. Sasa na watazamaji, nawaeleza Yesu ni Bwana. Napoomba, naomba Baba mwenye neema, ulio mkuu wa majeshi, gusa kila mmoja aliyoyote Baba. Wengi waliotumwa na kufunguliwa, wengi waliona mji ukafunguliwa Baba, ombea wote, watazamaji wote waone neno la Mungu. Baba yangu, fungua waliofungwa, hata waliofungwa na Ibilisi. Roho wa Mungu aweze kuwaachilia leo hii. Nataka neema ya Mungu iwe juu yao, kila mmoja afunguliwe na neema ikae ndani yake. Nguvu za giza zitoke mbele yao, ni kila mmoja Bwana. Vyote viliokataliwa ndani lazima mtu awachiliwe, hata aliyokuwa katika gereza atawachiliwa. Watazamaji, nataka nione Yesu anapokuwa mbele yako. Kila chochote vya kichwa, iwe magonjwa ya ukoo, vitu vya giza vyote vitakutoka kwa jina la Yesu, kwa maana Yesu yuko tayari kukuokoa. Kuanzia leo nataka Bwana awe mbele yako, na kila njia yako ifunguliwe, hata njia zilizofunga lazima zifunguliwe. Leo neema iko juu yako, damu ya ukoo ikuache, nguvu za shetani zitoke ndani yako, za majini zipotee, na Yesu akuachilie maisha yako kuanzia leo. Kwa dakika hii kila mmoja ataona uhuru wa Bwana. Yesu akuweke huru kwa jina la Yesu nimeomba.